Pia siku chache, siku mbili tatu hivi, wakati tukifunga funga mwaka, kumezagaa klipu za wanyama wafugwao aina ya mbwa wakiwinda katika eneo la mamlaka hifadhi ya Ngorongoro. Pengine nyinyi wadau mmeichukuliaje picha hii na pengine inatoa taswira ipi sasa katika maeneo yetu ya utalii na uhifadhi?
Tunawashukuru wale waliorekodi kwa sababu wasifikiri kwamba wanahujumu uchumi pale, walau wamerekodi kwa wema tu kwamba walau tunaweza kuona na kushirikishana kuona hali halisi. Lakini la pili niseme kwamba Ngorongoro, eneo la uhifadhi wa Ngorongoro kwa ujumla wake ni eneo ambalo ni muhimili muhimu sana wa kulinda, ni lango la kulinda mfumo mzima wa ekolojia kwa sisi tunavyoona kwa utalii. Kwa kitu chochote ambacho kinatokea Ngorongoro kwa wema au kwa ubaya au kwa vyovyote vile ni kitu ambacho kinatuhusu. Tunatoa wito kwa wadau, kwa maana ya wale wanaohusika ndani, wale sio mamlaka peke yake, yani wananchi sisi wa Tanzania tulioko tunaoishi kule ndani, tuchukue hatua. Hiyo ni keki ya taifa, iko kwenye mikono yao kwa ajili ya kuiangalia. Kwa hiyo kwa kile kinachofanyika ni jambo ambalo sio la kupendeza kwa kweli. Na la pili ambacho kinashangaza kidogo, sisi tumeishi vijijini. Sasa ukiangalia vizuri wale mbwa, unaona wale mbwa ni wamefundishwa kabisa, ni wale mbwa ambao tunakuaga nao vijijini kwa ajili ya kwenda kuwinda.
Ngorongoro tusipoitazama muda si mrefu inaenda kufa, itatoweka. Utamu wote, uzuri wote tunauona hapo utaondoka. Sasa kunahitajika kuchukuliwa uamuzi wa kimsingi wa haki, wananchi wenyeji wa hapo wapate haki, lakini Watanzania na walimwengu ambao kuwepo kwake Ngorongoro ni tegemeo lao wao kuhakikisha kwamba hii Ngorongoro inalindwa. Na katika haya mtu pekee mwenye nguvu kubwa ya kimamlaka ya kuweza kuhakikisha ile sustainability ya hii mamlaka inakuwapo ni Mheshimiwa Rais.
Kuna jamii inayoishi ndani ya hifadhi hii inahitaji kuelimishwa. Tuna wajibu wa kuielimisha kupitia kalamu zetu, kufikia jamii ile, kuisikiliza na kuandika namna gani wataona kwamba uhifadhi ni muhimu katika maisha yao, kwamba wanaweza bado kuwa katika eneo fulani na bado wakanufaika na uhifadhi.
Kama umesikiliza vizuri hotuba ya Mheshimiwa Rais, ameeleza vizuri sana kwamba ana maono kwamba nchi yetu iwe na watalii milioni 5 ndani ya miaka 5 ijayo. Yaani kuanzia mwaka huu, maana tumebakiza minne. Ili tuweze kufikia hayo matamanio na hiyo ndoto ya Mheshimiwa Rais, tuna wajibu. Sisi sote tuna wajibu, kwa maana ya sisi watu wa utalii, ninyi waandishi wa habari, wa Tanzania kwa ujumla wao, wahifadhi na kila mtu, kwa sababu shughuli ya mtalii ni shughuli ya kila mtu. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba ninaomba ninyi mnapoona na watu wetu wanapoona kwamba kuna kitu chochote ambacho kina hakijakaa sawa, kwa mfano huyu aliyechukua hii video ya hawa mbwa, tunampongeza, ametimiza wajibu wake kama raia mwema. Na ninyi waandishi wa habari sasa mchukue hivyo vitu mtuletee au mvilete kwa umma kwa namna ya kujenga.